Klabu bingwa Afrika kuwa na mashabiki wengi kwenye kiwanja cha away. Ndio mashabiki wa kwanza. Fuatilieni National Ahli kacheza na Igonoa, wafuatilieni Zamalek, wafuatilieni kila aina ya club, Pyramid bingwa mtetezi. Fuatilieni vilabu vyote, hata hawa makolo mnawaona nyie madunduka wamecheza hapo karibu tu Msumbiji, na wao wamecheza Msumbiji. Lakini klabu ambayo imepeleka mashabiki wengi nje ya mipaka ya nchi, yani kiwanja cha away, sisi tuko wengi kuliko hata klabu yoyote iliyowahi kwenda kucheza away kwa mara ya kwanza. Young Africans tulifanya nakumbuka na El Merreikh pale Rwanda, na hii imekuwa ni mara ya pili, japo tunaendaga katika viwanja vingine, lakini kwa ukubwa ile kujaza jukwaa kubwa, amini lenye ukubwa wa VIPB watu karibuni 4,000, ndio mara ya kwanza. Sio National Ahli wala sio klabu yote. Klabu yetu ni klabu kubwa, na nyinyi waandishi wa habari na wachambuzi wa masuala ya soka, nilitegemea mngeweza kuipongeza Young Africans kuwa na mashabiki bora ambao wanaweza kuisupport timu yao, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa uthubutu mashabiki wote wa Yanga ambao tunathubutu kwenda kuishangilia timu yetu away. Uthubutu huu msimu huu tuuendeleze katika michuano ya kimataifa na ligi ya nyumbani. Naamini hili nyinyi waandishi wa habari naongea, mnasafiri, mnaenda kwenye mechi za Simba na mnaenda kwenye mechi za Yanga, hata mechi za ligi kuu Simba hawafikishi magoli 5 kwenda mikoani. Hilo nakupa. Yaani Simba hawafikishagi gari 5 kwenda kwenye mechi hata za ligi za hizi za Mbeya, sijui Bukoba hapo labda Kagera Sugar na nani hawafikishi, lakini Yanga tuna zaidi ya gari 50 mpaka 60 zinazoenda mikoani. Ikifika swala la nje ya nchi, ile mikoa ya karibu ambayo tunaenda kwenye hiyo nchi husika, na magari kutoka Dar es Salaam huwa ni mengi sana. Kwa hiyo tumetoka safari ya mbali, alhamdulillah tumeenda salama, tumerudi salama. Kongole kubwa kwa mashabiki wa Yanga waliosafiri kwenda nje ya nchi.
Kuna time niliona, si ile picha ilipigwa muda gani ile? Engineer kama sio mwenyewe vile.
Unajua ukishafungwa Mavala vitu haviwezi kuwa sawa, unajua? Lakini kwa sababu mechi imeisha, tuna mechi nyingine ambayo iko mbele yetu na wale mabwana. Mimi wakati narudi kwenye safari ya kutoka Malawi, unajua tumefika siku 3 hapa, tumetoka kule siku 3 tunatembea barabarani kulingana na ubovu wa barabara zilizopo Malawi.
Kwanza ulifungua vioo?
Kwa hiyo njiani kila saa inanijia tumefungwaje na wale mabwana. Yaani katika kitu kimenikwaza kwenye maisha yangu ni kufungwa na ile timu dhaifu. Yaani ile timu ni dhaifu, dhaifu, dhaifu kweli kweli.
Ya machizi.
Lakini ndio football. Unajua wakati mwingine unamkuta Liverpool anafungwa na Crystal Palace na Norwich. Kwa mfano Manchester United, mmewaona wamemfunga Liverpool, si ndio? Lakini Manchester United kafungwa na katimu katolewa kwenye Carabao Cup. Mpaka leo mimi siamini Manchester United katolewa na kale katimu, katolewaje? Yaani timu yenyewe ina wachezaji ambao mashabiki yake, yani wanashabikia Manchester United. Umewaona wale Silver United? Wale striker, si ni Silver Striker? Wale wachezaji wenyewe wa Silver Striker mpaka na tajiri yao shabiki wa Yanga. Yaani wanaipenda Yanga kutoka kwenye mioyo yao.
Ilikuwaje mkapelekewa shughuli vile?
Yaani inatokea tu mpira unafungwa na timu dhaifu, ndio kama vile sisi tumefungwa na timu dhaifu, lakini haimaanishi wale watu kwamba wanatumudu.
Kwa
Mavala wale, wallahi wa billahi na kuapia.
sio mbali Jumamosi jiko.
Bwana, kama kuna bakola lete. Kama kuna mkwaju karibu hapa lete.
Jumamosi sio mbali Godi.
Wallahi na kuapia kwa Mwenyezi Mungu, jua linazama Mavala lile la jioni. Wale mabwana wapewe mechi 5 na Yanga, 5 mfululizo, viwanja tofauti.
Jumamosi.
Hakuna hata mechi moja wanaweza wakashinda.
Mbele yenu.
Hakuna hata. Nachukua mkwaju, sawa. Mimi nyi waandishi wa habari mliopo hapa na wanaonisikiliza, Benjamin Mkapa baada ya mechi kuisha, tafuta mkwaju wa aina hii nichape nao.
Jumamosi sio mbali Godi. Huu hapa.
Tukifungwa na wale mabwana sisi tukashindwa kufuzu, mkwaju huu mimi nimekukabidhi, utawapa na wenzako waandishi wa habari. God Yanga, mnapotoka tu pale mpirani, mpira umeisha, Yanga kashindwa kuingia hatua ya makundi, mtandike viboko. Adu sisi kikwazo kilikuwa kinajulikana, kila mshabiki si alikuwa anasema jamani, mwalimu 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 mwalimu.
Godi. Godi, Godi. Godi, Jumamosi sio mbali.
Na mkwaju si nimekukabidhi.
Umenikabidhi naenda nayo hapa.
Timu ile mbovu mbovu.
Jumamosi.
Orlando ana timu nzuri kuliko wale mabwana. Lakini wale jamaa wametumia home advantage vizuri. Hawa Uchizivanga wametumia home advantage vibaya. Yaani kitendo cha kumfunga Yanga 1-0, yaani ni bonge moja la boko.
Wamekosea.
Sisi ili ututoe wangetupiga hata 4 wale.
Ah, ungewapiga
Wangetupiga 4. Mimi ningesema kweli hapa sisi kuvuka ngumu. Moja, si Monastiri alitupiga ngapi?
au
US Monastiri unakumbuka? Alikuja hapa tukumshona. Yule Belouizdad alitupiga ngapi kwa? 3-0. Unakumbuka Belouizdad 3-0. Mwarabu, achana hawa watu kamkumbe kamkumbe, hata barabara nchini kwao hakuna. Belouizdad Mwarabu kajiandaa na kila kitu, nchi kila kitu anacho. Tukatupiga 3, tumemleta hapa Benjamin Mkapa akala chuma 4. Finali. Finali. Kuna mwamba hapa kaja katupiga chuma 2-1. Tumeenda kwao kajaza uwanja, kawasha mafataki, kafanya kila aina ya fujo. Juma Shabani Soja Bemba mapema tu tunaweka comeback, tunaweka mambo sawa. Hivi Yanga tuweke mipango sawa na Waarabu wote hao. Wale Waarabu wengine tulotoa wale nani klabu Afrikeni. Mnakumbuka hapa Benjamin Mkapa? Sare ya nyau nyau. Tukaenda kwao kule, tukaenda kuwapiga kidude 1-0. Si kupindua meza ndo asili yetu, ndo maisha yetu. Yaani mimi nimetoka huko Malawi narudi Bongo. Akili ya kwamba tumetolewa sina. Ila hasira nilizokuwa nazo ni wachezaji wa Yanga namna gani wanaweza wakanirudishia furaha yangu. Na hapa naongea na Kapteni Dickson Job, naongea na Bakari Nondo Mwamnyeto. Jukumu la kurudisha furaha za wana Yanga walioenda mbali kushangilia timu wakarudi bila furaha wanalo wao. Hizi akili za mashabiki wa Yanga wanazijua. Kuna hatua si tukitolewa family life hapa kweli tumesogea kwenye, na ndio maana hatujawapa majukumu makubwa.
Godi. Au tukuletee maji?
Majukumu yao ni kutupeleka group stage, mengine ofa.
Godi, tuletee maji basi kwanza. Uko vizuri lakini.
Mimi niko sawa sawa, niko sawa.
Uko sasa.